Ruto amekariri kwamba serikali itahakikisha mradi wa kujenga nyumba za bei nafuu umefanikishwa kote nchini kupandisha hadhi ya wananchi wa mapato ya chini. Aidha, Rais Ruto amesema mradi huo utafanikisha nafasi zaidi za ajira kwa vijana. Alisema hayo maeneo ya Mukuru kwa Njenga alipozuru na kukagua miradi mbalimbali.
Alipolakiwa na halaiki ya wakazi wa Mukuru kwa Njenga kutathmini ujenzi wa nyumba za serikali za bei nafuu, Rais William Ruto alikuwa mwingi wa tabasamu. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kuwaeleza wakazi mipango ya serikali yake, akisema mradi wa kujenga nyumba za bei nafuu kila gatuzi itahakikisha Mkenya wa kipato cha chini amepata makao angalau yenye hadhi na haiba yake.
Tuhakikisha kwamba kuna makao kwa wananchi yenye iko na heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kugharamia. Tunataka tupange hivyo ndio mtu yeyote awe na dignity ya mahali ya kuishi.
Pia ameongeza kuwa kila mwaka nyumba 200,000 zitajengwa.
Tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka.
Rais amekariri kwamba serikali ya UDA itabuni nafasi zaidi za kazi kwa Wakenya.
Kwanza tuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya ajira ya watu wengi wa Kenya, vijana wa Kenya, na hiyo ndio muhimu zaidi kuliko mambo mengine yote.
Aidha, akionekana kujibu wanaopinga mpango wa kutoza ushuru wa asilimia 1.5 kwa kila mfanyikazi, amesema ni mbinu mbadala ya serikali kuongeza pato la taifa, jambo litakalofanikisha mradi wa nyumba hizo.
Ndio nimeambia wadosi, jameni, tukue wangwana. Wale wametupigia kura ni hawa na hawana kazi. Sasa mimi nikiambiwa nikatwe shilingi 1.5% ndio huyu jamaa mwenye amenipigia kura apate kazi, iko makosa?
Rais Ruto akisema serikali inanuia kuweka mikakati za kufanya kilimo ili taifa lijikimu kikamilifu masuala ya lishe kwa wananchi.
Huwezi.